Na mtazamaji wa Data Sports, karibu kunako Data Sports. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu tukujuze habari za michezo na burudani kubwa zaidi kunani katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mwamba huyu hapa. Ukimwona tu unajua data zipo. Tunataka tupigane story kuhusiana na kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kunani kuja kuanzisha mfumo au kuondoka, inakuwaje hii kitaalam kidata data imekaaje? Niko na Mbwaduke hapa, tusikilize story moja mbili tatu. Rama, mambo vipi?
Yeah. I say Mungu anasaidia kwema.
Tumekutana tena kwa ajili ya data. Data zipo kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Mimi nikikuona lazima niulize bwana, data zipo? Kama siku data hakuna, mic naizima kabisa, tutafute siku ambayo data zipo.
Tutajitahidi kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia kheri. Naam.
Sawa, tunakwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kugusa kidogo pale.
Yeah.
Kocha Robertinho amekuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba siku chache tu, amesafiri tena kwa matatizo ya kifamilia ambayo yametokea kama ilivyoarifiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Lakini wakati yuko nchini akiwa na kikosi cha Simba, mara kadhaa akiwa anahimiza kwamba mfumo tunataka tubadilishe, Simba tunataka icheze direct football. Hapa kuna ukakasi kidogo. Mambo haya yamekuwaje? Kuna tofauti gani pia ya mfumo ambao Simba anaocheza na direct football? Tujuze kiufundi zaidi.
Unazungumzia direct football. Kwa Kiswahili kisicho rasmi hapo ni mchezo wa moja kwa moja.
Wa moja kwa moja ndio.
Hapo tumetafsiri, wanaita tafsiri sisi, sina uhakika kama tuko sahihi sana, lakini ni hivyo. Ya, kwanza lazima taarifa ambazo tunapaswa kuziamini na kuzifanyia kazi na kwamba ndio rasmi ni zile za klabu.
Ndio.
Kwa lazima tuamini hivyo. Wao ndo yule ni mfanyakazi wao, wamemwajiri wao, ndiye aliyowaomba ruhusa, ndio waliomruhusu.
Yes.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuzungumza maneno ambayo mengine anazungumza mitihani hayana afya. Ni kwamba amepewa ruhusa akashughulikie masuala yake kifamilia.
Ya kifamilia kwa data.
Klabu imeishia kusema hivyo ya Simba. Haikusema sijui familia ni jambo gani na nini, iko kwenye mabano.
Ndio.
Wengine maki sasa sijui passport sijui hayo yote wanajibunia kwa sababu taarifa ya Simba haijataja habari ya hati za kusafiria, haijataja nini, imesema masuala ya familia.
Wala vibali wala chochote kile hakuna.
Kwa hiyo tuamini hivyo. Na wamesema atarejea nchini mwishoni mwa mwezi huu. Maana yake zimebaki siku chache tu, kama wiki moja hivi. Hilo ndo la kuanzia. Lakini la pili, naweza kusema kwamba Simba itabidi waombe sana mambo yaende vizuri.
Ndio.
Kwa sababu kinachofanyika hicho mimi naweza kusema ni kamari. Yaani lazima tuseme nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Ndio. Hapo kwenye mfumo hapo.
Yes. Unajua kwa sababu gani?
Sawa.
Hapa tunapozungumza zimebaki mechi 9 kwa Simba na timu nyingine 13 kumaliza kuhitimisha mechi za ligi kuu Tanzania bara ambazo ni 30.
Yes.
Nasema hivyo kwa sababu timu mbili tu ndo ambazo zimeshacheza mechi 22.
Ndio.
Coastal Union ya Tanga na Geita Gold ya Geita zimecheza mechi 22. The rest, yani mechi klabu nyingine 14 zimecheza mechi 21 21.
Ndio.
Simba ikiwamo. So far so good kwa Simba kwa sababu ya wamezidiwa point 6 dhidi ya vinara wa ligi ambao ni Yanga, watani zao wa jadi, lakini wana mabao 51 katika mechi 21.
Ndio.
Mwenendo si mbaya, japokuwa wakati wao wanapaswa kuendelea kufanya vizuri huku wakiendelea na dua mbaya dhidi ya vinara wa ligi, kwa sababu kufaulu kwao kunatokea mambo mawili: wao waendelee kufanya vizuri, wacheze mechi zao kwa ufanisi, lakini wakati huo wakiomba ateleze.
Wakimwambia Yanga afanye vibaya.
Sasa sijui kama Mungu awasaidie Yanga hii tunaiona ambayo mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara imecheza mechi 21, imeshinda 18, sare 2, imefungwa 1 ile mechi dhidi ya IF.
Ndio. So dakta. Ndio.
Na sio hilo tu, wakati mwingine Yanga imekuwa ikishinda hata pale ambapo yenyewe inaona hapa hatujacheza vizuri, lakini bado inashinda. Sasa hizo ni character, ni sifa za timu yenye kuelekea ubingwa. Kwa mfano mechi dhidi ya Kagera Sugar ilichezwa Mwanza, Yanga hawakucheza vizuri kihivyo, lakini wakashinda.
Wamepata.
Katika mechi ya mwisho, kwa maana mechi 21, vinara wa ligi Yanga dhidi ya Ruvu Shooting walimiliki mpira 73% kwa Yanga. Hilo sio kitu cha ajabu, maana ni aina yao ya mpira wanaocheza. Wakitumia mifumo ya 4-2-3-1 siku za nyuma walionekana ndo mara zote wanatawala hivyo. Lakini mechi hiyo kocha Nabi kwa kikosi imara alicho nacho, wachezaji wengi alionao, alipata jeuri hata kubadili mfumo wake wa kucheza kutoka 4-2-3-1 akapanga 4-4-2, mfumo wa msingi kabisa ambao hauna complications nyingi, ili tu apate kunufaika na huduma za mchezaji wake mpya Kennedy Musonda, bila shaka aliyemtoa Power Dynamos ya ligi kuu ya Zambia, akiwa ana partner pale na Fisto Kalala Mayele.
Ndio. Okay.
Walimiliki mpira vya kutosha, lakini Kwenye final third, kwenye nafasi, kwenye eneo la mpinzani kwa maana ya Ruvu Shooting, Yanga hawakuonekana kwa wazuri sana. Still mechi hiyo wakashinda kwa pressure iliyofanywa na Musonda kwa mabeki wa Ruvu Shooting, akajifunga bao zuri sana Mpoki Mwakinyuke ambao limeibua mjadala.
Yes.
Ni matokeo ya shinikizo alilofanya Kennedy Musonda. Sasa Simba maana yake wana kazi ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri mechi zao ili wamalize katika kiwango kizuri.
Ndio.
Lakini wakati huo wana kazi ya watu wao kuombaomba dua Yanga achemshe.
Ya kuomba ili Yanga ateleze. Ndio.
Kwa sala, maombi na dua kwa sana. Wao wafanye vizuri, lakini Yanga ateleze ili ndio yeye achukue ubingwa ambao ulipoteza msimu uliopita.
So dakta.
Sasa hiyo sio kazi ndogo hiyo. Msimu uliopita waliachwa kwa gap ya pointi 13. Yaani Yanga walikuwa bingwa na pointi 74, Simba alimaliza pili na pointi 61.
Okay.
Yanga alimaliza ligi msimu uliopita na mabao 49, Simba mabao 41. Kwa hiyo Simba walikuwa inferior, dhaifu kwa pointi, kwa mabao dhidi ya Yanga. Sasa msimu huu ambapo wanatakiwa sasa waonyeshe makali zaidi ili kurejesha ubingwa ambao walishauchukua mara 4 mfululizo, lakini msimu uliopita Yanga akauchukua, ili Yanga asiendeleze utawala katika ligi kuu Tanzania bara. Simba wanaifukuza Yanga ili wafanye vizuri, wanatakiwa utulivu ambao wawezeshe, narudia tena, kufanya vizuri huku wakiwaombea mabaya Yanga. Sasa katika kipindi hiki zimebaki mechi 9 ligi kuu ili watimize huo mpango kazi wa mambo mawili.
Ndio.
Lakini wakati huo zimebaki siku chache kabla ya kuanza kwa mechi za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako Simba wameingia kwa kishindo kwa kushinda mechi zote za awali.
Ndio.
Wameifunga Nyasa Big Bullets kwao 2-0 Malawi kule, hapa kwa Mkapa mabao 2, wakaifunga Diagosto Angola kwao 3-1, wakaja hapa kwa Mkapa kawafunga 1-0. Simba imeingia kwa kishindo kwa sababu ina mabao 8 dhidi ya bao 1 la Diagosto lile, yani kwa ujumla mabao 8-1, yani Diagosto na Nyasa Big Bullets imepata matokeo 100%.
Ndio.
Sasa zimebaki siku chache kwa sababu tarehe 12 hivi ni ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Wao wapo na Raja Casablanca, timu namba 3 kwa ubora barani Afrika.
Yes.
Wapo na Horoya ya Guinea, timu namba 13 kwa ubora barani Afrika. Wapo na Vipers
Sawa, lakini hapo kwenye tarehe Simba ni tarehe 10, Yanga ndio tarehe 12.
10, Yanga ndio tarehe 12.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hapo nazidi kuonyesha siku zimebaki chache. Sasa katika siku zimebaki chache Simba wamejilipua. Wakajilipua kwa kumleta mtaalam Robertinho, bonge la kocha, ni mzuri, ni mzuri.
Robert, ndio.
Ukifuatilia alikotoka, CV yake amefanya vizuri.
Unaona?
Kwa mfano ametoka Vipers ambayo ameiwezesha kwa mara ya kwanza katika historia yao kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa.
Yes, ni mwamba kweli kweli inaonekana.
Alafu kwa kundi moja na Simba.
Ndio.
Lakini Vipers imechukua ubingwa wa Uganda kwa kuweka rekodi kwa kufunga mabao 69, hajawahi kufungwa na timu yoyote katika ligi kuu ya Uganda. Kwa sababu kabla hapo timu ambazo zilikuwa zimefunga mabao mengi ni KCCA iliwahi kufunga mabao 57 katika msimu mmoja wapo, ni Vipers yenyewe iliwahi kufunga mabao 56.
Ndio. Okay.
Lakini yeye akiwa anaiongoza Vipers msimu uliopita amechukua ubingwa ikiwa na mabao 69. Ni rekodi. Kutoka mabao 57, fikiria hapo mtu anachukua na mabao 69. Ni mabao mengi sana. Lakini amechukua kwa mtindo upi? Ndio hiyo, anatumia direct football.
Direct football.
Style yake ya kucheza, ukifika katikati ni kasi kwenda mbele, yani kwenda kwenye lango la upinzani. Alikuwa akiwatumia kina Bright Akunani, sawa, lakini pia alikuwepo na Milton Karisa, lakini akiwa na kina Yunus Sentamu, lakini akiwa atumia kina Lobi Manzoki kuifanya timu yake, lakini kwa nyuma huko hapo kina Bobosi Byaruhanga, timu ilikuwa very strong. Simba ndo ameenda kumchomoa. Nasema wamejilipua kwa sababu gani? Kocha huyu mfumo wake, na amesisitiza mara kadhaa kama ulivyoniuliza, direct football. Simba kiasili na mafanikio yake yote katika misimu mitano imeshiriki, imefika robo finali ligi ya mabingwa mara mbili, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes.
Msimu uliopita tu, licha ya kwamba kwenye ligi kuu ilikuwa dhaifu kwa takwimu, kwa maana imepitwa pointi 13 na bingwa Yanga, imepitwa mabao 8 na bingwa Yanga. Yanga amemaliza mabao 49 wao 41, Yanga amemaliza pointi 74 wao 61. Lakini bado kwenye kombe la shirikisho barani Afrika Simba ilifika robo finali. Tena ilikuja kutolewa kwa matuta. Matuta ni 50-50, yote anatoka, huwezi kuwalaumu. Walitolewa na Orlando Pirates ambao baadaye ilienda kucheza finali.
Ndio.
Sasa na msimu huu wamekuwa wakiendeleza utamaduni wao wa kucheza, mara nyingi wanatumia 4-3-3, wakimiliki sana mpira, mpira wa kuvutia, wanapossess. Sasa ligi imebaki mechi 9, siku zimebaki chache ligi ya mabingwa. Anakuja kocha ambaye anakuja na mfumo mpya wa uchezaji ambao unaitwa direct football. Direct football, sitaeleza maneno mengi sana, nitakulia muda wako, lakini kwa ufupi watu wako waelewe kwa ufupi tu. Unapozungumzia direct football, lengo namba 1, Pasi ni mbele kwa kwenda mbele, sio sideway passes.
Yes.
Yaani mfumo hau entertain, haupendi pasi za mlalo, za kwenda pembeni. Pasi akili namba moja kwa kila mmoja, lengo kubwa ni kupeleka mbele.
Mpira mbele, ndio.
Moja. Mbili, kila kitu kikafanyike kwenye final third ya mpinzani. Yaani nazungumzia, unajua kwenye soka kiwanja kinagawanyika mara tatu.
Ndio.
Ile ya mbele kule, hasa usiniulize hapa Kiingereza kinatumikaje, ni technical jargons, ni maneno ya kiufundi ya soka.
Ndio.
Eneo lile la mwisho lile, wewe unapokwenda kushambulia tunaita final third. Lakini katikati hapa hawatumiagi neno, halitumiki second third, first third. Zimepangwa hivyo, lakini katika matamshi unasema tu katikati, huku kwenye eneo la ulinzi, alafu kule tunaita final third.
Ndio.
Usinibane maswali hapo. Sasa kwa hiyo harakati zote zinatakiwa zifanyike kwenye final third. Mpira ifike kule na kwa haraka kadri iwezekanavyo mpira uende kwenye eneo la mpinzani. Ukifika kule sasa ndo mtafute nafasi sasa ya kupiga mfunge, au anaruhusiwa mchezaji sasa kutulia, awatafute wenzake wanakuja, awapasie, wapate kitu anaita penetration, kupenya ili kupiga shuti. Kwa akili nyingine kubwa ni kupenya, penetration muda wote. Maswala huyu sijui umepiga dazi, umepiga tobo, umempasia huyu, watu wanapiga makofi, imeenda hivi, hayapo kwenye direct football na una faida zake. Huyu kocha anaposema kafunga mabao 69 ni kupitia mfumo huu. Huyu kocha anaposema kafanikiwa kuivusha Vipers kwa mara ya kwanza imeingia ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuitoa mechi yao ya mwisho TP Mazembe, timu namba 8 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 30.5, ni kupitia mfumo wa direct football.
Yes. Ndio.
Katika Afrika nzima, unajua ligi ya mabingwa barani Afrika, makombe mengi ya ligi ya mabingwa yamechukuliwa na timu za Misri. Wamechukua mara 16 kwa ujumla wao. Anayeongoza ni Al Ahly, amechukua mara 10. Huyu ndo kinara. Uweze amini, ukizipanga sasa Afrika timu zilizochukua mataji mengi ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya Al Ahly, inayofuatia ni TP Mazembe, ambayo tena hii ipo kaskazini mwa jangwa la Sahara, imechukua mara 5. TP Mazembe wakati inachukua hayo mataji, mfumo ni direct football, sio pasi tamtamu.
Okay.
Haya, unamjua Florent Ibenge, kocha huyu alikuwa AS Vita, msimu uliopita katoka kuipa ubingwa RS Berkane, ubingwa kombe la shirikisho barani Afrika la CAF.
Kocha wa Vita, ndio. Ndio.
Mfumo wake ni direct football, haulembi, hamna kulembalembe. Simba ilitolewa na Kaizer Chiefs, kule walipigwa bao 4. Simba walimiliki mpira zaidi ya 60% kule Afrika Kusini. Iliyowaponza ni direct football, kwa sababu wale walikuwa wanapiga pigo moja mbili kwa Samir Nurkovic, karuka kamba.
Okay. Watu wako golini kamba.
Simba wanacheza wanacheza wanacheza, mechi ilisha 4-0, Simba amefungwa. Lakini mafanikio hayo, kwa mfano unazungumza huyo Florent Ibenge, nataka nimchukulie kama mfano, kaichukulisha ubingwa mara mbili, mara tatu ligi kuu ya Kongo, AS Vita, kachukua ubingwa ndo kama hivyo wa kombe la shirikisho nani RS Berkane, ashai kuchukua ubingwa wa CHAN akiwa anaiongoza DRC kwenye michuano ya CHAN, mfumo wake wa direct football.
Ndio. Berkane, ndio.
Lakini tukifuatilia hapa nyuma, huyo Ibenge kawahi kunyooshwa mara kadhaa na Simba isiyotumia direct football bali possession football, yani mpira wa kumiliki huu, sex football, vipasipasi, vitamu vitamu.
Yes.
Sasa mfumo huu ambao wa direct football ambao anautumia Ibenge wakati amekutana na Simba, kama unakumbuka vizuri, aliwahi kushinda mara moja tu wakati amewafunga Simba bao 5-0 Kamanyola kule. Lakini akiwa kwa Mkapa hapo alifungwa 2-1 kama unakumbuka msimu wa 2018-19 Simba wakasonga katika ile kundi wakiwa na Ahli. Lakini katika msimu wa 2020-21 kwao kule kule Kamanyola, Ibenge kapigwa 1-0 na Simba kwa penalti ile alifunga Chris Kope Mugalu, Mushimba Mugalu.
Mchumba Muga.
Wakaja hapa Dar es Salaam, wakati anakuja Ibenge akijua Simba wanatumia mchezo wa kumiliki mpira zaidi na sio direct football ya kwake. Kwenye mazungumzo kabla ya mechi na vyombo vya habari, tafuta tu kwenye mitandao mbalimbali, magoli.com huko nini, anasema Simba ni miongoni mwa timu bora kabisa barani Afrika. Hata hivyo sisi hatuogopi. Ona sasa kauli za kocha Ibenge, sisi hatuogopi, tutapambana, tutahakikisha tunatimiza malengo yetu.
Ndio.
Tunajua wakitufunga au wakipata sare wao wanafuzu, lakini sisi tumekuja kupambana, tuhakikishe tunafanya vizuri, ila tunajua wao timu bora. Unajua kilichotokea? Wamekula 4 kwa mpira ule wa kumiliki mpira vis-a-vis, yani against au dhidi ya direct football ya Ibenge.
Direct football, ndio.
Sasa kocha huyu anakuja na direct football ambao wakimaster vizuri na watapata matokeo mazuri kama matimu mengine yanayotumia direct football. Nikutajia mfano wa TP Mazembe enzi zake ikichukua mataji matano kuanzia miaka ya 60 mpaka sasa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini sasa katika kipindi hiki kifupi ndio utata unakuja. Je, wachezaji washaanza Kuhimili vya kutosha ili wapate matokeo mazuri katika mechi 9 zilizobaki za ligi kuu ili waisimamishe Yanga, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo kama ulivyosema inaanza tarehe 10 tu, wakafanya vizuri wakiwa na mfumo mpya, wakiacha mfumo wao uliowapa manufaa na mafanikio katika misimu mitano iliyopita. Bila shaka viongozi wa Simba walishafanya tathmini, wanajua wanachokifanya. Mungu awasaidie mashabiki wa Simba wawe wavumilivu kujua kwamba mfumo mpya unakuja ambao ni tofauti na waliozoea. Kwa hiyo wakiona vipasi vinapungua katika kufikia wapinzani, wajue ndio direct football hiyo. Wao cha msingi waangalie matokeo.
Hapo hapo kwenye data pia tunataka tufahamu.
Yes. Yeah. Ndio.
Umesema possession football na ile total football ni moja ama vitu viwili tofauti?
Ndio mpira wa kumiliki. Sasa hapa tunapozungumzia possession ni ujumla wake. Sasa inaweza ikawa toto iwe nini, lakini ni kwamba tunaposema toto ni kwamba majukumu kwa ujumla tu, tunazungumza kwa ujumla, tuzami sana.
Yes.
Mnaenda as a unit kama group kwenye kushambulia, kuzuia.
Okay. Kwa hiyo hivyo navyo pia ni vitu viwili tofauti.
Hapa sasa tunazungumzia tu, tunapozungumzia possession ni umiliki, yani ule mpira ambao wewe ukiona Barcelona kwa mfano, chukua style yake, chukua Man City, zile ni mfano wa possession football. Yani mpira wao unamiliki. Yanga kwa Tanzania, mechi mpita dhidi ya Ruvu Shooting, Yanga wamepossess asilimia 73.
Yes.
Mechi ya kwanza dhidi ya Polisi walimiliki mpira asilimia 73. Mechi dhidi ya Coastal wamiliki asilimia 72. Mechi dhidi ya Zalan wamiliki asilimia ya kwanza 85, ya pili 79. Mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman Taifa wamiliki mpira asilimia 63. Mechi dhidi ya Club Africain.
Ndio.
Kwa hiyo nimekupa tu mifano.
Sawa.
Vile unavyoona wanavyocheza ile ndio tunaita possession football. Sasa direct football haina muda huo wa kucheza kwa sababu possession football hamwendi tu kwenda tu, mnakuwa na ushambuliaji uliojipanga, mnaangalia nafasi. Mfano Yanga build up, utaiona Diarra anakuwa kama sweeper, mchezaji wa ndani anampasia beki labda Jobu au akicheza Bangala au Mwamnyeto, alafu kiungo wakati wa ulinzi anarudi chini kidogo, anapasiwa pale, anatafuta mtu pale, wanatafuta upenyo, openings, ikipatikana inapigwa kule, ikitoka kule kinani, ikizidiwa anarudi nyuma, anaanza moja.
Ndio. Anashuka chini.
Hiyo possession. Direct football haina muda huo. Yaani unaangalia wa mbele, piga huko, watu akimbia wakapiga goli faster. Yaani as quick as possible in English wanasema. Kwa haraka kadri iwezekanavyo.
Ndio.
Sasa anakuja kocha Robertinho, maanake anakuja na kitu ambacho tofauti na Simba walivyozoea. Lakini amekuta Simba ishafanikiwa kwa mfano kwenye mabao inafunga magoli 50 katika mechi 20 au tuseme magoli 47 katika mechi 19, maanake yale ya matatu aliongezeka yakawa 50, alishiriki alishinda 3-2 dhidi ya Mbeya City, na ili moja mechi ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji alikuwa hapo katika benchi. Sasa wakati anaendelea kupambana kuinstall, kuingiza sasa mfumo huo wa direct football, maana wachezaji kuwabadilisha sasa. Mtu kama Chama ambaye ndo brain ya timu wakati akitumia mfumo ule mwingine, ambaye yeye katika mabao yalikuwa katika mabao 50 ameshiriki mabao 29.
Ndio.
Sasa na wengine wazoee staili nyingine anayoitaka yeye ya kufika katikati ya mstari wa uwanja ni kwa kasi na mipira iende kwenye final third, mtafute nafasi, hana muda wa kulembalemba, haraka haraka, hamna vipasipasi vya kwenda pembeni kurudi nyuma, yeye entertain. Halafu wakati anaendelea kupambana wazoee, mara amepata tatizo, ameenda Brazil, ameenda kwao, tatizo la kifamilia. Manake hapa katikati hapa sawa, mazoezi yatakuwa yanaendelea hii team bwana, si ndio? Lakini yeye yupo kiranja mkuu mwenye benchi lake, mwenye eneo lake. Kwa hiyo akirudi sasa mwisho wa mwezi tarehe 3 kuna mechi na Singida Big Stars. Akirudi
Tarehe 5 pia wana mchezo wa kirafiki na Al Hilal.
nani wa hizo za kirafiki bila shaka ndio anatakiwa au practice mfumo ambao anaendelea kuifundisha. Kwa sasa hayupo. Akirudi tarehe 3 mechi, tarehe 5 anacheza na Al Hilal kimataifa.
Alafu tarehe 10 kimataifa.
Ndio hiki naona hapa kama kuna kamari hivi. Lakini tahadhari pia kwa mashabiki wa Simba.
Ndio.
Kipindi hiki ambapo timu kiufundi inaamua sasa kubadilika, si wanao tayari mchezo wao wa kumiliki mpira, sasa wanaenda kwenye direct football, huu mpira moja kwa moja wa kocha, wawe na subira kwa sababu ifuatayo.
Ndio.
Mfumo huu kuna uwezekano wengine watakuwa wanachukia mwanzoni, kwa sababu hauna utamu utamu, udambu udambu haupewi nafasi katika mfumo wa direct football. Sasa wasianze hapa
Ule udambu wa kina Chama hauna nafasi hapo.
TP Mazembe wakati Mbwana Samatta anakuwa top scorer wa ligi ya mabingwa mwaka 2014 kwa mabao 7 akiwa yeye na Bakri yule wa Al Merrikh ya Sudan wamefunga mabao 7-7 wachukua ubingwa.
Ndio.
Ndio mpira ule direct. Yaani wakiona TP Mazembe zile amshamsha wa ile Simba walienda kapigwa 5 na Ibenge pale nani Kamanyola, kama unakumbuka kwenye ligi ya mabingwa 2018 19 walipigwa kwa direct football, si ndio?
Ndio.
Ndio kocha anataka wapeleke huku. Sasa katika kipindi hiki cha transition cha mabadiliko kutoka kuwa possession kind of play, yani mchezo wa kumiliki mpira Alafu kuangalia zaidi kwenye hiyo direct football inayotaka mpira upelekwe kwenye final third ya mpinzani haraka iwezekanavyo bila kulembalemba. Wawe na subira, baadhi watasonya sana, watatukana kwa matusi wanayojua wao, lakini kikubwa wawe na subira.
Ndio. Subira.
Kama wameamua kwenda kwenye direct football, wawe wapole. Mpira mtamu mtamu visigino kwa muda huu wasahau.
Sawa. Mbwaduke, mimi nikushukuru sana kwa kweli.
Shukrani.
Muda si rafiki, unanitupa mkono.
Unakaribishwa siku nyingine usijali.
Haya, asante sana. Yes, mimi naitwa Nicholas John na huyu alikuwa ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Data nyingi kweli kweli, inafika wakati mpaka wanasema inatosha Mbwaduke. Siku nyingine nayo zinatakiwa data hizo ziwe nyingi, lakini siku nyingine pia zinakuwa nyingi zaidi ya zile ambazo umezipata. Ni raha ya Data Sports na raha ya mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Mimi naitwa Nicholas John, nikukumbushe tu pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia endelea kutuchagua ili uendelee kupata data zaidi. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.